Lakini Wakenya honestly mnaogopanga nini? Mnaogopanga nini Wakenya?
Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania.
Mange Kimambi's life might be in danger.
Huyu nani?
Yaani vijenzi wa Taveta tunafika within a second. Ngoja nikuonyeshe kwanza boda ya TZ venye huku Taveta inakaa.
Hapa ni wapi?
Ndio hii boda. Huku ni Kenya, huku ni Tanzania. Huku ni Kenya, huku ni Tanzania. Twende. Mara niko Bongo, oh, mara niko Kenya, oh, niko Bongo, niko Kenya.
The Attorney General of Tanzania has hinted on a deliberate plan to review the extradition treaty with the US so as to quickly extradite Mange Kimambi from the US and face charges of orchestrated violence during the 29th October violence that we saw in Tanzania.
Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate.
Kulingana na Bwana Hamza Said, Mange Kimambi alichochea pakubwa fujo zilizotokea Tanzania, na anasema kwamba hata ikiwa itabidi wamesihi serikali ya Marekani kumfurusha kurudi Tanzania, basi watalifanya hilo. Ila ikumbukwe kwamba Marekani wenyewe walitoa taarifa kukashifu uchaguzi na machafuko yaliyofanyika nchini Tanzania. Kwa hivyo haijulikani ikiwa ombi hilo la serikali ya Tanzania litaweza kukubaliwa.
Kaka Mange Kimambi anapeleka serikali ya Tanzania mbio. Hey! Yaani kama ni kwenye mahospitali na macho.
Ndio.
Katika vikao vya wabunge vya siri yupo.
Ndio.
E bwana, vitu vinavyofanyika Ikulu yupo.
Unasema mpaka cabinet meetings yanayodiskasiwa kwenye baraza la mawaziri anayatambua na kuyafahamu na kuyajua.
Anayajua. Bro, tenda zilizokanseliwa zikapewa watoto fulani, yuazijua.
Ndio. Wacha.
Anaziangaza zote.
Wacha.
Yaani serikali ikinua mkono yupo, ikinua mguu yupo, ikicheka yupo, ikilia yupo.
Ndio.
Yaani Mange Kimambi single handedly anapeleka serikali ya Tanzania mbio na hayuko ndani ya Tanzania. Sasa you can imagine akiwa Tanzania itakuwaje?
Mama.
Nitafanya hii kazi, nitasimama na nyie mpaka Tanzania iwe liberated. Nitasimama na nyie mpaka tupate uhuru. Naomba msinitilie mimi mashaka kwamba mimi naweza nikawageuka leo au kesho. Mimi sio hao ndugu zangu, mimi siwezi kuwageuka. Mimi niko na nyie ndugu zangu. Kama that means nitakufa maskini, kama that means whatever. Yani mimi niko na nyie mpaka either Tanzania iwe liberated au wanitumie hao watu wao waniue. That's the only way tutaachana. Mimi sasa hivi nirudi kwenye umbea. Naambia nini hao watoto? Damu za hao watoto zilizopotea. How do I just move on from this? Nika dada yenu wa taifa iko na nyie. Dada yenu wa taifa iko na nyie. We're gonna see this through together. Mungu atatuguide mpaka mwisho. Lakini nachotaka kusema ni kwamba do not give up. Hakuna ku give up. Lazima tuipiganie nchi yetu mpaka tuipate. Kama that means watatuua wote milioni 60, so be it. Whatever it takes. Hatuachi hiyo nchi wala turudi nyuma.
Baadhi ya wabunge mmoja mmoja walikuwa wanajitokeza na kusema, jameni, unajua wananchi wetu hawaandamanagi, wananchi wetu wanaandamana kwenye moyo, lakini ipo siku,
Naam. Watajitokeza kimasomaso.
na si ati itakuwa kwa sababu ya mimi au kwa sababu ya chama cha Chadema au chama cha CCM, itakuwa kwa sababu yao binafsi, na hakuna kiongozi ambao atawaambia nendeni mkaandamane, na itakuja kuwa mbaya.
Okay.
Nimesikiliza speech ya mwanasheria mkuu wa serikali akizungumzia kwamba kutokana na impact ya uchaguzi ulivyotokea na maandamano na watu kufa, amelenga moja kwa moja chanzo ni Mange Kimambi, na amesema kwamba serikali itafanya namna yoyote ili waweze kumarest, kumkamata hata kama yuko Marekani, watajaribu namna ya kufanya iwezekanavyo ili waweze kufanikiwa. Lakini kikubwa zaidi, Mange Kimambi yupo muda mrefu, na Mange Kimambi watu wanaendelea kumsikiliza kwa sababu kadhaa tu. Cha kwanza, taarifa anazotoa ni authentic, yani anatoa taarifa ambazo mwisho wa siku zinakuwa zina ukweli ndani yake. Na kikubwa zaidi, taarifa zinatoka ndani ya system yenyewe. Yani wanaompa taarifa sasa hivi Mange Kimambi kuhusu yanayoendelea ndani ya serikali, wengi wao ni hao hao ambao wapo kwenye system, umeona. Kwa mfano, unakuta Mange Kimambi anatoa taarifa labda magari ya mtu fulani, anatoa na documents za TRA, anatoa na documents sijui za malipo za kila kitu. Kwa hiyo unajua sasa kwamba hizi document amezipata ndani ya system ya serikali yenyewe, so story zile za kuhadisiwa. Umeona? Na kuna story nyingi tu ambazo Mange Kimambi anaziposti kwenye akaunti zake zikionyesha na evidence, na evidence unajua sasa kwamba imetoka ndani ya system. Taarifa nyingine za Ikulu kabisa, unaona madokumenti ya Ikulu yamepigwa picha, na maana alipiga picha ni mfanyakazi wa Ikulu. Umeona, au kama nilivyokuambia TRA au mawizarani. So kilichotokea nini? Mange Kimambi ametengeneza trust na audience yake. Kwa hiyo kila taarifa anaitoa audience yake inakuwa inaamini, na yupo muda mrefu sana, amepalilia sana hichi kitu kwa muda mrefu. Sema sasa hivi ndo kinaanza kuleta impact kutokana na muda mwingi sana ametumia kujenga trust kwa watu ambao wanamfuatilia, especially kwa taarifa anazozitoa na document na evidence na vitu watu wanakuwa wanaviona. So swala la kusema kwamba watamfuatilia Marekani, sijajua kama itafanya kazi, kwa sababu Marekani kule kuna wanasemaga free of speech, yani wana ruksa kutoa maoni. Kwa hiyo especially kwa maoni ya mtandao hawako serious sana. Ingekuwa labda ni Uingereza mtu anaweza akakamatwa kwa kitu alichoposti online, lakini kwa Marekani unaweza kuongea chochote tu online. So kibaya zaidi ni kama Mange atakuwa bado sio raia, kama anaishi Marekani kwa visa maybe wanaweza wakafikia mahali, lakini kama ana passport ya Marekani na ni Marekani, hiyo itakuwa ngumu kumwarrest. Maybe cha kufanya hapo ni kuzizuia tu akaunti zake, maybe waongee na watu wa Meta, watu wa TikTok au wahusika wa hizi channel, waangalie namna kuwa wanazibani, wanazifunga, lakini kumwarrest naona kama haijakaa vizuri hiyo. Kuna kipindi nilionaga pia Kangi Lugola le akiwa waziri wa mambo ya ndani aliongea sana kuhusu Mange Kimambi, lakini naona alifail. So I don't know, but sasa hivi tunakuelekea social media ni ngumu sana kuzicontrol. Serikali nyingi duniani zina panic kwa ajili ya social media, na hii ni changamoto ambayo viongozi wa serikali au wakuu wa nchi inabidi waangalie namna ya kuadapt na kudeal na social media. Maybe na wenyewe wa train watu au wa sponsor watu ambao wako upande wao, ili na wenyewe waendelee kupush hizi habari vizuri na kuwajibu. Umeona? Kwa mfano Mange Kimambi anatoa information ambazo hazitakiwi labda kusikilizwa kwa wananchi, umeona, akipewa na watu wa system. So inabidi watu wa system na wenyewe wamtafute Mange Kimambi wao ambaye atakuwa anajibu hizo hoja by fact, umeona. Lakini kwa kutumia physical way ya kumwarrest au kumfungulia mashtaka au na nini na yupo Marekani, sidhani kama inafanya kazi au itafanya kazi. Maybe we'll see. Yeah.
Lakini Wakenya honestly mnaogopanga nini? Mnaogopanga nini Wakenya?
Ngoja nikuonyeshe kwanza boda ya TZ venye huku Taveta inakaa.
Hapa ni wapi?
Ndio hii boda. Huku ni Kenya, huku ni Tanzania, huku ni Kenya, huku ni Tanzania. Twende. Mara niko Bongo, oh, mara niko Kenya, oh, niko Bongo, niko Kenya.
Huyu anafanya nini huyu?